Salama, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Tunaona na yeye ni mmoja.
Ni vizuri, kifo hakina msanii, kifo hakina star. Na popote mtu unapokuwa unapata muda wa kuhudhuria kwa kumwaga mwenzio, kuomboleza popote pale unafanya. Yeah, nafikiri wengine ambao hawajapata muda ni unakuta tunawawakilisha. Yeah, kwa hiyo huwezi kuongelea sana mambo ya msiba kwa sababu mtu unapopata muda of course kuomboleza ni kitu kizuri. Tunasindikizana, njia yetu ni moja, hivyo. Yeah.
Ni kweli mna umoja wa wasanii ambao ikitokea matatizo kabla ya kifo, hatupangii labda watu waweze kufa, lakini inawezekana labda mkawa mna umoja wenu mtu kabla ya kifo, kipindi anapitia labda maradhi, mkawa mna umoja wenu ambao mnasaidia, au unatokeaga pale endapo mtu akifika katika hali mbaya?
Sasa no, hii sasa inabidi tuongee na Mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana.
Yeah, sure.
Yeah. Itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu. Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa, lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa? Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote. Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla. Alafu unakuta mtu pia sio kwamba huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia.
Kweli. Kweli.
Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani. Yeah, so nafikiri hivyo. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea labda ile situation ya watu kuanza kuchangiana inakuwa ni taswira mbaya au ni ya kawaida?
Sio taswira mbaya, kwani kuwa msanii ni nini? Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa. Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndo tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga.
Mambo yamekwama.
Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza. Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika. Umeona? Kwa hiyo uwaga tu mimi siwezi kujudge. Kikubwa tutaongea na waziri na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili.
Sawa.
Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona? Yeah.
Kwa wasanii kuweza kusaidizana.
Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand? Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateulio watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine. Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu.
Sure.
Yani kama unauza nyanya we uza, madera uza.
Uza.
Yani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star.
Ndio.
Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kampuni gani sijui na nini na nini. Mimi naweka magoli hapo napika maandazi fresh. Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga.
Kwa wale la mwisho, wale ambao walikuwa wanatoa taswira mbaya kusema kuchangiwa ni vibaya, unawaambia nini hapo sasa?
Tukaomboleze.
Kuchangiana.
Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua. Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi.
Okay.
Yeah. Kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo. Haya ndio maisha yetu wa Tanzania. Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa.
Sawa.
Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache.
Sawa.
Yes.
Asante.
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.